Mwanzo mpya wa Yanga baada ya kupewa kitita cha milioni 10 zimefungua ukurasa mpya kwa Yanga ambao zilikuwa kama hamasa ili kushinda mechi yao ya ligi kuu dhidi ya wagosi wa Kaya, nazungumzia Coastal Union kutoka jijini Tanga. Na ikumbuke kwamba Yanga waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting na kutoka sare dhidi ya Tanzania Polisi. Sasa GSM ikaona hii siyo shida sana, ili kuendelea kuwapa hamasa Yanga ni namna kuweza kuwapa kitita cha fedha. Kwa taarifa za ndani kabisa zinasema mpango huu unafanywa na mabosi wa Yanga ili kuisaidia timu hiyo kupata matokeo baada ya kufanikiwa kwenye hii mechi ya jana dhidi ya Coastal Union ambao walishinda bao 1-0. Yanga mpaka sasa hivi wana pointi 4, sare moja na ushindi moja. Yanga ambao wanadhaminiwa na GSM wanaweza wakawa wamefungua neema ya kuendelea kupokea mamilioni zaidi wakizidi kufanya vema. Ndiyo, Yanga lazima sasa hivi wafanye vema baada ya kutolewa kimataifa. Sasa hivi wana focus kubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara, kuzingatia kwamba watani wao wa jadi Simba wapo pale kileleni, na juzi juzi hapa tumeona kocha bora ametokea katika klabu ya Simba na mchezaji bora ametokea klabu ya Simba, nazungumzia Miraji Athumani Kinda huyu. Sasa kuna haja yoyote ya Yanga kufanya vizuri kabisa. Fedha hizo zitaendeleza kuwa sehemu ya motisha kwa wachezaji kuzidi kujituma. Sasa hivi Yanga naona inaanza upya, Yanga inakuwa mpya, mabingwa wa kihistoria hawa.